Basi ashukuriwe Mungu kwa Sabato ya pekee ya leo ambayo ni neema na upendeleo kwamba sote tumeweza kuwepo katika nyumba ya sala. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambavyo usipopata upande wa pili wake kuonja kidogo uhalisia ukoje, vinaweza kutoonesha uzuri wa kile ulichonacho. Ili ujue kile ulichonacho kina thamani gani, pitia uzoefu wa kukikosa. Ya, ndio kitu ninachotaka kusema. Sijui kama naweza kuwa nimeweka lugha rahisi. Kwa hiyo kuweza kuja hapa kanisani ili uweze kujua kwamba ni upendeleo kiasi gani, pitia mazingira ambayo hutakuwa na uwezo wa kuhudhuria katika kusanyiko kama hivi, congregational privilege. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuwa hapa. Nimekuwa nikifuatilia mission kule China katika maeneo mengi katika nchi hii hayatoi uhuru sana katika mambo ya dini na ibada, kiasi kwamba kukusanyika ni jambo linalovunja sheria ya nchi, na hata Wakristo wanaoabudu kwa siri wamekuwa wakifuatiliwa na kupitia uzoefu mchungu sana. Wale walio na biashara zao hawakufanikiwa kwa sababu ya kuwa na imani ngeni tofauti na Mungu wa nchi au tamaduni za eneo husika. Kwa hiyo ushindi kuweko hapa, tumtukuze Bwana. Tumtukuze Bwana. Namshukuru Mungu kwamba leo tena nimehudumu pamoja nanyi. Sio mara ya kwanza kuweko hapa na naamini sio mgeni tena sasa. Jamani, amina. Nafahamu hapa washroom ziko wapi. I know. Ya ugeni, ukiwa mgeni unaweza ukashangaa tu washroom ziko mahali hapo karibu na ujui. Lakini sasa najua pako wapi hapa, kwamba tuko na watu gani, jengo hili liko namna gani, jirani kuna nini, njia mbili za kuingilia kanisani nazifahamu, unaweza ukapitia hapa au kule. Nimeanza kujifunza vitu vichache. Wazee wa kanisa ni kina nani, kiongozi wa watoto ni nani, najifunza na nimeendelea kupata kufahamiana na makundi kadhaa. Naendelea kufahamiana na watu wa Mungu, na wewe pia nitakufahamu kwa jina lako hivi karibuni. Amen. Sasa nawaombea. Siko peke yangu tu, na familia. Mke wangu nimeshindwa kuja naye. Wakati fulani nikiwa mtaa wa Maili Moja nilikuwa ninafanya, hata sasa ni mwanafunzi kule Iringa. Sasa nilitoka na gari nikaacha huko. Hapa juzi nikaona shughuli za huku nije nalo, sikulikagua, kumbe linanyonya oili. Nilipoangalia nikaona oili haitoshi, na mazingira yalivyo sasa yako nje ya uwezo, na Sabato imeingia, na ilikuwa ningekuja na mke wangu leo kwenye ibada, lakini sijafanikiwa. Changamoto hiyo inawezekana kwa sababu kuna usafiri pia wa bajaji, unaweza ukatumia daradara, unaweza ukabolt. Maisha ni rahisi tu jamani, tuseme amina. You opt the best alternative, simple option, unaishi maisha yenye furaha. Kwa hiyo nikifanikiwa, naamini kwamba nitaabudu pamoja na familia yangu na mke. Tumebarikiwa kuwa na watoto watatu. Mke wangu yuko kwenye kipindi cha karibia kuwa na mtoto mwingine wa nne. Nafikiri mwezi wa nne hapa tunategemea kupata baraka nyingi za Bwana. Ya, tunaishi kule Mbezi Juu, karibuni nyumbani, lakini kabla hujafika endelea kuomba, Mungu anasikia na tunaunganishwa pamoja. Nawatia moyo katika kuendelea kuzingatia ibada. Nimehudumu hapa katika sabato za asubuhi maombi.
Kuna Jumatano ambazo sikufanikiwa kuwahi, lakini kuna siku nimefunga Sabato na leo nikaona basi nihudumu pamoja na watoto wenzangu. Kuna watu wanasema mbona hawa wote ni watoto, yule mchungaji na mzee wa kanisa ni wakubwa, na sisi ni watoto wa Yesu. Wote sisi ni watoto kwa Yesu. Amen. Yeah. Na ni kwa sababu pia ya utendaji na ratiba. Kama nilivyowaambia, ninafanya masomo yangu ya masters kule Iringa. Yumkini baada ya kipindi fulani nikakimbia tena kuendelea na masomo, lakini natumia fursa hii angalau kuwafikia katika kuongea pamoja, kuwaombea na kufanya huduma hizi takatifu. Mchana tusiache kuhudhuria kwa sababu leo ni Sabato. Amen. Chakula tunakula hapa wageni, tukila tunapumzika, tutaenda kwenye matendo ya huruma, tukiwahi kurejea vipindi vitaendelea. Tutakuwa na ufunguzi wa juma la maombi la vijana, ni baraka tele. Na somo la leo kama tulivyolitambulisha litakuwa linasema messenger with a messenger with the message. Ndio Bible study itajengwa hapo. Mungu ametupa ujumbe wa kuhubiri mataifa mengine. Sasa mchana wa leo somo linasema mashujaa wa huruma katika vazi la upendo wa Mungu. Mashujaa wa huruma katika vazi la upendo wa Mungu. Kwa sababu tumekuweko katika mixed congregation, kuna vijana wadogo, kuna vijana wakati, kuna wazee. Ninaomba niwasilishe somo langu nikijali vijana wenye umri mdogo. Sasa mtu mwenye kamera utajitahidi kuhakikisha movement ninazofanya hazikukosi. Sijui nitafanyaje, lakini nisije nikamkosa mtafsiri wangu. Lakini ngoja niende sambamba na mazingira kwa sababu yote yanaenda kwa pamoja. Sasa vijana wa Yesu, watoto wazuri, hamjambo? Nataka niwape hadithi nzuri ya shujaa wa huruma katika vazi la upendo wa Mungu. Kuna mtu mmoja amesemwa kwenye Biblia alifanya kitu ambacho leo tutajifunza, alafu tukimaliza kujifunza tutaondoka na sisi tutafanya kama shujaa aliyefanya kwenye Biblia. Amen. Huyu shujaa ametajwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 10. Luka sura ya ngapi? Ya 10. Sasa tufungue Luka sura ya 10 alafu tutasoma kuanzia mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimuacha karibu ya kufa. Funga Biblia yako. Biblia inatuambia kisa cha mtu mmoja aliyekuwa anashuka kutoka Yerusalemu anaenda Jeriko. Sasa hii njia ilikuwa sio karibu kutoka Yerusalemu kwenda Jeriko. Ukiangalia kwenye ramani umbali wake ni kama kilomita 35 hivi, 39. Kilomita 39 kutembea sio mchezo. Zamani walikuwa hawana magari kama haya. Mmeona magari yamepaki pale? Pepe, pepe, pepe. Ukitaka kwenda nyumbani kutoka kanisani unafika haraka, hauchelewi. Haya, Kama ingekuwa gari hamna saizi kwenda nyumbani tutafika saa ngapi? Tutachoka kutembea. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Sasa akakutana na wanyang'anyi. Wanyang'anyi ni watu ambao ni kama wezi, watu wanaiba vitu vya watu, majambazi. Likikuona nakwambia we, hebu simama, simama hapo, unatoka wapi? Sawa, mimi nimetoka kanisani leo, nimetoka kanisani. Sema, hapo una shilingi ngapi mfukoni? Sema sina hela, sina hela. Sema una hela, unachagua tuchukue hela au tukung'oe masikio? Unachagua nini? Unaweza kusema ning'oeni masikio. Sawa, hapa na mimi hapa na shilingi 5,000 hii hapa, chukua. Sawa, okay. Wezi. Siku nyingine mwizi, kazi ya mwizi ni wakati umelala usiku, mmeshasali, umelala, unasinzia. Kuna watu wakilala wanakoroma, wengine wanalala kimya kimya. Mwizi akipita anasikiliza, anajua hao wameshalala. Hata kama umezima taa, mwizi akisikia anajua wameshalala. Wezi wengine wanatumia dawa. Kuna dawa ukipuliziwa unalala kabisa, hata mtu anakutoa kitandani anakuweka chini ya uvungu, we hujui, anakuvua viatu. Hatulali na viatu kumbe. Mwizi, mwizi. Wangapi wamewahi kuibiwa? Haujawahi kuibiwa hata daftari, hata kalamu? Haujawahi kuibiwa? Mwizi anaiba, anatumia mbinu nyingi. Basi shusheni mkono watoto wazuri. Sasa hawa wezi walikuwa hawavizii ulale, wanakuibia huku macho yako yanaona. Hawana shida ya kukusubiri ulale, utawapotezea muda. Tuna kazi nyingi za kufanya, mpaka ulale saa ngapi? Ukiwa macho hivyo hivyo. Kama una viatu vizuri au saa ya dhahabu au nyumbani au mawani au TV nzuri. Kuna wezi wengine wanaweza wakaangalia pale nyumbani, wanaona mna TV nzuri na wana shida nayo ile TV, hamjui kuitumia vizuri nyinyi. Wao wana matumizi mazuri zaidi. Sasa wakishaiona wanaweza wakaja pale wakamkuta hata baba yuko na mama wanaangalia Hope Channel, wanasalimia, sema jamani, mnaendeleaje hapa? Sema tu jambo, nyi wageni mmetoka wapi? Sema sisi tuko hapa tu, ni majirani na tuna shida na hii TV mzee. Sema mna shida nayo? Hii TV ni yangu. Alafu wanachomoa upanga. Alafu wanakuja nao, wanakuja wanampiga baba hapa mgongoni. Pa! Wanasema mzee, habari ya asubuhi. Hata mimi nikiwa baba nikianza kupigwa na upanga nasema samani, shida ni TV au mnataka kutupiga upanga? Au mwingine akatoa na bunduki. Alafu anapiga kidogo kwenye ukuta. Pe! Unaona kabisa ukuta umetoboka. Hata kama ni mimi, nasema naanza kuchukua remote hii kwanza. Chukua hii remote wakati tunafungua TV. Chukueni tu, kwa sababu uhai ni bora kuliko TV. Kweli uongo? Wezi, majambazi, wanyang'anyi ni watu wasiokuwa na huruma, hawana huruma. Na kwa hivyo Biblia inasema huyu mtu alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko, ni mbali. Sasa katika hii njia kulikuwa kuna mahali ambako wezi walikuwa wanakaa, yaani wanajificha. Ilikuwa sio njia nyeupe tu hivi, inatisha, sio njia rahisi, ilitakiwa kutumia tahadhari. Kuna maeneo fulani ukitoka Iringa hapo katikati huwa hakuna network. IOV ukija hapo ni sasa hivi tu, lakini ni kipande kisichokuwa na network kabisa. Au kipande fulani hapo Iringa njia ya Mtera kuja Dodoma kina kona nyingi, kimekuwa na matukio fulani, wezi hapo wanatumia hiyo. Maana ukibananishwa hapo simu hakuna cha kusema askari polisi kikosi namba 6 hapo naona tumekamatwa na we. Hakuna network.
Utavua viatu na mali zote, wakimaliza kuchukua wanawaacha hapo, gari wanatoa upepo, wanaondoka. Utaendesha gari ili halina upepo? Pampu mnabeba kwenye gari, una pampu kwenye gari, tuliokuja na magari hapa. Hamna pampu. Kwa hiyo mwizi anakaa kwenye maeneo anayojua hapa nitambananisha huyu jamaa. Hata masaa wanayoiba aji saa 4 anajua watu bado hawajalala. Na vizia saa 7, 8, 9 hivi kausingizi kameshakolea, anakuja. Ndio maana Yesu anajifananisha kama mwivi, atakuja kama hatatoa habari. Ndio anasema tujiandae. Ila Yesu sio mwizi. Ila anajua anakuja lini. Kwa sababu unaweza ukashangaa wakati labda nyumbani pale kwenye friji kuna vitu vimewekwa vizuri kwa ajili ya kula baadaye, njaa imekuuma, haujaomba, ukaanza kudokoa kidogo na hujaambiwa, huwezi kujua, labda unavodokoa tu hivi Yesu anakuja. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa tayari. Sasa kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko ilikuwa ni njia, kuna mahali ambako ilikuwa ni njia ambayo wezi wanavizia. Na niwaambie, Jeriko ilikuwa ni mahali wanakokaa watu wenye pesa. Vigogo. Sijui Dar es Salaam wapi watu wanakaa wenye mahela. Sijui ni mitaa gani. Kuna mingine kuna shida. Ni Changanyikeni inaitwa. Hata hivyo kuna mahali panaitwa Changanyikeni. Uwe na gari au baiskeli haina shida. Utembee kwa mguu au bajaji hakuna anayekuangalia. Lakini kuna mahali pengine huwezi kuongea hata na jirani yako. Ni geti, ukifika kwanza kabla hata ya kugonga hapo kwenye kengele tayari mtu ameshaona ndani kwamba kuna mtu yuko hapo, hatumuelewi anatoka wapi. Kwa hiyo mtu yuko sebuleni anaongea na wewe uko getini. Halo, jitambulishe. Yaani mtu yuko sebuleni anakuona huko. Lakini wengine sisi tutashangaa mtu ameshafika sebuleni. Sasa jamani, hamjambo hapa. Kwa hiyo kuna watu. Jeriko ilikuwa ni mahali wanakokaa watu wenye wamejitenga, Mafarisayo. Farisayo sio mtu ambaye ana tabia mbaya. Farisayo ni neno la Kiyunani, maana yake ni yani the separated, watu waliojitenga na watu wengine kwa sababu ya maisha ya utakatifu. Hawataki kukaa na watu tu wa ovyo ovyo hivi ambao wanafanya fanya dhambi ovyo ovyo, maana mwenye dhambi hata akipumua anatoa hewa chafu yenye dhambi, utavuta mtakatifu. Kwa hiyo wanakaa kwenye maeneo ambao wamejitenga. Sasa wezi walijua kwamba tukikaa hapa tutakamata tu mtu mwenye hela. Huyu mtu aliyetoka Yerusalemu kwenda Jeriko alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ana pesa. Sasa alipofika kwenye ile eneo ambalo sasa hawa wezi wamejificha, na walikuwa sio mmoja, wakaambizana tayari amekuja. Walipofika pale wakamkamata, wakaanza kumpiga piga piga, wakampiga akawa anatoka damu, ameumia, hawaogopi. Wanasema bana, we hata ukifa shauri yako, sisi tunachotaka pesa kwanza, usije ukaenda kututaja ukatoa ushahidi. Walimpiga, walimpiga. Sijui nani aje tumtolee mfano, nani aje tumuoneshe kwamba tumpige afu atuambie anajisikiaje. Inauma. Mtu akikupiga inauma na hadi unatoka damu. Wakampiga, wakampiga, wakasema tayari ameshakufa huyu. Wakamchukulia, wakamvua nguo zake, wakachukua hela, wakachukua kila kitu, wakakimbia. Akabaki peke yake, hana simu, hana mtu wa kumwambia chochote, pale amekosa msaada. Pakakaa kimya, muda mrefu ukapita. Sasa muda ulipopita, akapita mtu anaenda kanisani. Kuna watu wawili wanaotajwa. Wangapi? Mmoja kuhani, mwingine Mlawi. Mmoja ni nani? Mwingine Mlawi. Kuhani na Mlawi wote ni wahudumu wa kanisani, wa hekaluni. Ni sawa na useme akapita shemasi na mchungaji, watu wawili, sio mshiriki wa kawaida. Maana Kuna kitu kisicho cha kawaida kilitokea. Basi yule mtu akawa anatembea, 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 anatembea. Kuhani alipofika pale akatembea, akafika, akaangalia, akamwona mtu amelala, ana majeraha. Akakumbuka akasema, hapa nikichelewa tayari nitakamatwa na mimi. Akaongeza mwendo, akakimbia. Hatujui, labda alifikiri kwamba huyu bwana hapa anajifanya maigizo. Unajua wezi wana namna zao, wanaigiza wakati nyinyi mnajifanya mnaanza kufuatilia pale, mnasema tumsaidie, ndio mnapoibiwa. Wanaweza kuja, mwizi anaweza kuja pale karibu na nyumbani pale, afu wanajifanya wanapigana. Piga kabisa na ngumi, hey, jamani acheni kupigana, mnawahi nani huyu nani, mnakimbia, mnaacha milango wazi. Wezi wawili wanajifanya wanapigana, wezi watatu wanapita sebuleni kukusanya kilicho chao. Wezi wana mbinu nyingi. Wengine kama hivyo ametega kamera pale hapo, anajifanya anachukua TV. Kuna mwizi mwingine anakuibia we kweli. Mwizi anajua anakuibia. Yule mwenye kamera ni mwizi, sio yule. Yule kamera ni mwizi, anapiga video, alafu mwizi mwenyewe anakubananisha kweli kweli. Kwa hiyo anakukaba kabisa. Sasa wewe bana, vipi simu yangu? Yule mwenyewe anapiga ana kamera, anachukua tukio namna hii. Sasa jamani, na mwizi mwizi mwizi. Watu wakipita sasa, jamani ameuvaa husika. Yaani anaigiza ameuvaa husika. Na yule anaivana yule. Sasa je, jamani jamani, mwizi jamani, mimi naibiwa jamani. Wewe jamani, wanachukua simu, wanaenda kwenye bodaboda na yule bwana anakunja kamera zake, wanaondoka. Baadaye wanakuja kushtuka watu wanasema, bwana, kwani wewe vipi? Mlikuwa mnaigizaje hapa mazingira? Sio tunaigiza, mimi nimeibiwa hapo. Mimi mnani, unaona wezi wana ujanja. Kwa hiyo kuhani alipopita, ninafikiri kwamba alikuwa makini kuona huyu bwana itakuwa labda ni geresha. Ni sawa na barabarani. Mimi wanapenda night driving, sijui kwa nini wanaita popo eti. Yeah, una gari unaiweka taa kali, maana mchana nayo ni nzuri pia, haijalishi. Tunalindwa na malaika wa Bwana wakati wote. Ni kwa ajili ya inconveniences na nini wakati fulani. Napenda night driving. Usiku na uzauza sijui na nini, amna, endesha tu. Hey, ukiona mtu amevaa kanzu anakaa katikati ya barabara, wewe usipige breki. Endesha tu. Kama ni porini sasa yule mtu amefuata nini kule? Si anatakiwa awe nyumbani wakati huo siku. We pita tu. Usiogope. Sasa wakati mwingine unaweza ukasema kumbe kweli ni mtu umemgonga. Sijui. Kuna mazingira yanayoweza yakatupa changamoto kufanya wema. Hata leo tutakapotoka tusihukumu dhamira za watu tunaoona kama wahitaji. Amen. Kuna wengine kweli wanaweza wakaigiza hata kanisani huko. Kuna siku tumekaa tunasali, amekuja mtu anasema jamani, naomba mnisaidie hapa, mimi nimepata changamoto na tatizo la utumbo, Sasa pole bwana, kuangalia hivi uangalie mara mbili, utumbo huko nje kaweka kwenye mfuko namna hii. Ah, sasa jamani, wazee wa kanisa, hebu tufanye huyu mtu akafanyiwe upasuaji. Sasa akachukua pesa sio mahali pamoja. Baadaye sasa kuna, unajua waumini kuna watu wengine wana vipawa vya mashaka. Nafikiri doubt is a talent, I think. Kama sijui ni kipawa au ni nini, I don't know. Kuna watu ambao hawaamini mpaka waguse. Nafikiri Tomaso alianzisha kipawa hichi. Ni karama nafikiri. Nafikiri ni karama ya Tomaso au ni namna gani? Sio ni tabia au namna gani? Sio ni kipawa au tabia au namna gani? Lakini mashaka sio kitu kinachopaswa kuwa kwa watu wa Mungu. Lakini huyu mmoja akaona huyu hapana, bwana we ni mgonjwa kweli. Hebu wakaenda naye huko ofisini.
Sijui alikuwa na kipawa kidogo cha udaktari namna hiyo. Unajua madaktari wana uwezo wa kutibu mtu mzima na hata akiwa wanashuhudia matukio mengi. Nafikiri kuna hiyo hali inawafanya kuwa wanazoea zoea. Sasa wakamchukua hapo kumwangalia, alipochunguza vizuri akajua mbona diameter ya utumbo wa mwanadamu, nafikiri alikuwa na ufahamu fulani huyu bwana. Huwezi kujua hela bandia kama hujui original ikoje. Akasema hapana. Sema wazee, hebu samani, mimi nikifanya jambo baya hapa mtanisaidia, lakini hebu tufungue zaidi. Kutoa bandage hivi, kumbe utumbo wa ng'ombe tu. Yaani hata mzima. Sasa mwanaume akabananishwa mzima, utumbo haujapasuka, na alikuwa anataka kupiga kibomu ili asaidiwe. I wish kama ningekuweko pale. Msiniambie ningefanya nini. Na hata na mimi sijasema ningefanya nini. Ningeshuhudia kwamba jamani, kumbe watu waongo hivi. Ndio ningeshuhudia. Ningeshuhudia. Wema. Kuhani alipotazama, alipoangalia mazingira yale ya yule mtu aliyelala pale, akasema hii isije ikawa ni drama ya wezi. Bwana hapa nijiepushe na dhamira yako. Akampita. Hata hivyo nawahi ibada. Ni mzee wa kanisa bwana. We kipindi hiki tunajifunza uwakili wa muda. Niko zamu. Akampita. Wazee wa kanisa wenzangu, watumishi wa Mungu, kuna nyakati tunazoweza kufikiri tunawahi huduma, kumbe tunamwacha muhitaji. Oversensitivity. Kwa kuna kipimo rahisi sana cha wema. Mtu anayekuja kwako akikuomba umsaidie kitu, kanuni ni moja, ninawasaidia Wakristo wenzangu na Mungu anisaidie, ninajitahidi kuiishi. Pale aliyemhitaji sio anayekuomba, ni wewe unayeombwa. Ndio upo kwenye kipimo. Je, ni mkarimu? Sio yule. Ni sawa na mwanamke wa Sarepta. Wakati Eliya anamuomba ampikie kwanza yeye ale, aliyekuwa anamuhitaji pale sio Eliya, alikuwa ni mama wa Sarepta, ana chakula ambacho ale afe. Lakini alitoa, na alipotoa hakikuisha kwa miaka 3 ya njaa. Najua tumetoa sadaka zetu, vijana hao wataenda kwenye kuwaona wahitaji na wale ambao wameenda kule Malivundo wameenda. Nilikuwa nawasiliana hapa na dokta, ananiambia wanakamilisha ibada kwa ajili ya kuwa na mapumziko, waendelee kwenda katika utandaaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wahitaji sio wale tunaowapelekea vitu, ni sisi. Hiyo kanuni iko hata katika uwakili wako. Unapotoa zaka au sadaka kwa uaminifu, mwenye shida sio kanisa. Yaani tulivyo hivi wengi, wewe ukitaka nikupe jaribio. Kuanzia sasa hivi nakuruhusu usirudishe zaka wala sadaka mpaka Disemba. Kula tu, fanya manunuzi ya chakula safi, gari piga service, agiza gari jipya Japani. Yaani mambo ya sadaka sadaka achana nayo. Fika Disemba. Alafu tathmini maendeleo ya kanisa. Yanaenda au hayaendi? Utaona yataenda tu. Pale wewe utabaki na maluelue, maana Biblia inasema ukiiba zaka na sadaka unalaaniwa. Sasa angalia mwanaume aliyelaaniwa akiwa na mke wake pale. Ni ubabe tu. Sababu mke wangu kuwa makini, mimi ndio kichwa cha familia hii. Na mama naye akikuangalia sasa, hawa mume wangu, lakini na mimi ni shingo. Kichwa kitakaa bila shingo, mume wangu. Basi hapo anaanza kufukuzana na mwiko. Huyu kabeba kijiko, inategemea nani anawahi stuli. Nashangaa Wakristo wamekaa hapo, lakini vita ni kali nyumbani kama Tom and Jerry. Kuna kakatuni yako wanajua. How many of you knows Tom and Jerry? Yes. Wanakimbizana kila siku, hawachoki. Paka na panya. No. Ukarimu unakufanya wewe kuwa na maisha safi. Amen. Kwa sababu unapotoa, ndio maana Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Unapotoa, yule anayepokea anasema asante mtumishi, ubarikiwe. Na unasema amina. Ubariki, amina.
We hata utoi, uambiwe hata ubarikiwe. Si ndio mandoto ya ajabu ajabu tu. Unaota ndoto unamwamsha hata mke wako hapa. Unaota unakabwa. Unaota unatumbukia kwenye lishimo le usiku. Hamna mtu anakuambia hata ubarikiwe. Uchoyo. Mandoto ya ovyo ovyo. Unaota unafukuzwa, unapaa juu, we ndege. Ni ndege wewe. Wewe wa kwanza kuota upae juu wewe. Kwani mbinguni tumeanza kwenda kwamba tumebadilishwa tumekuwa kama malaika? Kanuni ya Mungu ya kuwafikia wale walio wahitaji ni kanuni inayotufanya kuwa na maisha safi. Kutoa. Sasa alipokuwa makini huyu kuhani akapita. Sema hapa ni sio nani. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Tukienda kuwaona wahitaji, Mungu atuongoze wale tutakaowaona tuwapatie mahitaji bila kuwahukumu dhamira zao. Sisi tusiwe katika kuwa muhanga. Mara kidogo akapita na Mlawi. Mlawi naye njia hiyo hiyo. Te, te, te. Anatokea wapi? Yerusalemu anaenda Yeriko. Alikuwa anatoka Yeriko anaenda Yerusalemu. Maana Yerusalemu ndiko mahali palikokuwa na hekalu. Ndio anafanya ibada. Yuko anaenda kuhani na mavazi yake safi. Alipofika pale akamwona yule bwana sasa, hawa ndio wale wale wanaojifanya wagonjwa ili wasaidiwe. Mimi nishamshtukia huyu. Na nafikiri unaweza ukataka kuinvestigate kabisa. Ukaenda pale ukamgeuza kabisa. Mbona anapumua huyu? Huyu muongo huyu. Mlawi naye akapita. Akamwacha. Baada ya muda fulani akapita Msamaria. Akapita nani? Akapita nani? Msamaria na punda wake. Msamaria mwenye huruma na upendo, muona mtu njiani kamsaidia, huru na punda huruma nyingi na upendo. Jamani, amina. Na punda kata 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 kata, anapita. Na alipokuwa anapita, unajua Msamaria sio jina la mtu. Samaria ilikuwa ni eneo. Ni sawa useme Mtanzania mmoja akapita au Mpogoro mmoja akapita. Ni jamii ya watu, na walikuwa hawapatani na Wayahudi. Wale wote waliopita kwanza walikuwa ni Wayahudi, na aliyenyang'anywa, aliyepigwa naye alikuwa ni Myahudi mwenzao. Niwaambie, kanisani siku hizi unaweza kukuta Mwadventista mwenzetu anaumwa, hatembelewi, kisa maisha yake sio yenye kuwafanya watu wengine kuvutwa katika usikivu. Lakini wengine mafua tu. Anavutafuta mtumishi, leo vipi sasa? Yaani leo sijisikii vizuri kabisa. Mashemasi washaenda. Mafua tu. Mashemasi wameshakuja. Sasa jamani, mafua unaendeleaje mtumishi? Sasa mafua naendelea vizuri, nashukuru Mungu, nimetibiwa. Mafua tu. Yuko Mkristo mwingine hapo amelazwa Muhimbili wiki 3. Hela ya matibabu ni ya kuungaunga. Si shemasi wala mchungaji, hata habari hana. Na akituma message za mtumishi, tunakuombea. Mungu anasikia maombi, atakupa ushindi. Maana hata hivyo jina letu hili linatakiwa kwa ushindi ni watu wasiofeli. Hata wewe si ni mshiriki wa kanisa hili, sisi tumeisha shinda mtumishi. Huko huko Bwana akupatie ushindi. Hapana. Kisa hiki cha mashujaa wa wema kinatufundisha kutopuuzia mahitaji ya watu wengine. Ninapenda huduma za kanisa katika kanda. Tuna kanda za kila mshiriki yuko kwenye kanda. Wangapi tunafahamu hivyo? Punga mkono. Jamani, Bwana asifiwe. Zile kanda zile zinatusaidia tunapokutana pale tunafahamiana, umeamkaje? Leo unaendeleaje?
Kule ndiko malezi. Nani anaumwa? Hapa kwenye dakika 10 za maombi, kiongozi wa kanda anatakiwa atoe taarifa ya maendeleo ya waumini. Upendo wa kanisa hautakuwa wa kuuliza. Hapa ni mahali petu sisi, ndio tunafanya zoezi la kuwa familia kubwa mbinguni. Kanisa lenye upendo ni kanisa lenye malaika wa Mungu na ukubali wa Yesu Kristo. Hapa ni mahali ambapo tunakutana na Yesu. Msamaria mwema anatufundisha kugusa mahitaji ya watu wengine. Sasa ningekuwa nafundisha somo fulani ningelieleza hapa. Unajua Wasamaria na Wayahudi hawakupatana, walikuwa wanachukiana. Yaani ni kisa kilipotokea wakati hawa Wayahudi wamechukuliwa kwenda utumwani huko Ashuru miaka hiyo ya zamani. Hiki kipindi cha Yesu kilikuwa tayari ni miaka mingi wakati Masihi amezaliwa, lakini zamani Wayahudi walikuwa wanafanya dhambi, Mungu anaruhusu wanapelekwa utumwani, wanachukuliwa utumwani, wanateswa. Sasa walipochukuliwa wakapelekwa Ashuru, Wafalme wa Pili sura ya 17 nafikiri inaeleza hiyo. Kwanza 17. Walipopelekwa kule, mfalme wa Ashuru akawachukua wapagani akawaleta Yerusalemu na maeneo ya Samaria yakakaliwa na wapagani. Hawa wapagani walipofika pale hawajui kanuni za Mungu wa kweli. Wao kitimoto, yaani na hamu ya kitimoto rosti na Pepsi ya baridi. Lakini nguruwe haliwi. Biblia inasema wanyama mtakao wala wawe na kwato na wanaocheua. Kisa ya Mungu anazuia vitu vitamu, nipe roast kidogo bwana. Hata hivyo mzee wa kanisa hayupo, malaika wapo hapo. Wakawa wanafanya mambo yasiyopaswa. Sasa walipokuwa wanafanya mambo yasiyopaswa ya Mungu wa kweli, Mungu akaruhusu simba wakatoka msituni. Simba wakawa wanakula watu. Mmelala ndani, mnashangaa mtu anachomolewa mmoja mmoja. Rrrr, msosi wa simba. Na simba wakianza kula watu hawaanzi kwa ombi. Sisi ukitaka kula tunaanza kusali, tufumbe macho tuombe. Mungu tunakushukuru kwa chakula. Simba haanzi, aanze kupoteza muda utatoroka. Nianze kufumba macho na kwanza akisha kukamata anaanza kutafuna nyama. Mara kaliwa mtu hapa nyumba hii. Watu wakawa wanaogopa. Wanaingia ndani na makopo yao huko wasitoke nje usiku, lakini wanaliwa. Mara wale wazee wa pale wakaanza kutafuta kusema hivi mkosi wa namna gani? Wakaanza kwenda kuuliza, wakaambiwa hapa watu tutaisha. Na tutaisha kwa sababu sisi hatujui kumwabudu Mungu wa kweli, tunafanya manyanga. Wale watu ambao walikuwa wanakaa Samaria, mtu akiumwa badala kumpeleka hospitali, wanampeleka kwa mganga wa kienyeji. Sasa, oh, mmekuja tawile nyanga nyanga. Chaka, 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 chaka. Sasa yeye huyu babu yake marehemu anamvuta miguu usiku. Mtoto akilala anamfinya finya. Anamfinya finya. Naona babu yake akija anamzomea. Oh, ndio maana mtoto analia ghafla kilio kikubwa. Chakara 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 chakara, mganga wa kienyeji chakara chakara. Nilitaka niulize hapa watoto wangapi baba au mama aliwahi kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji? Ila ngoja huwa tunanyoshaga mkono isije ikaleta sokomoko hapa hadharani hao. Watoto huwa wananyoshaga tu. Sasa, Mungu niokoe. Yeah. Najua unaweza tukawa nafundisha hivi kumbe kuna katoto kametulia kana ulinzi shirikishi. Pigwa hapa riri. Hivi ni saa ngapi? Muda umeisha sana nao. Unajua tunaweza tuwe na wakati fulani neno la Mungu ni tamu lakini lina kiasi. Naamini mchana tutakuwa na wakati mzuri kwenye Bible study. Amen. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba Msamaria anatufundisha kutenda wema. Kwa hiyo hawa Wasamaria walivyokuwa wanafanya hivyo, wakamuomba mfalme. Wakamwambia mfalme, tunakuomba chonde chonde, tutaisha. Huko tumeambiwa kwamba tunaliwa na simba kwa sababu hatujui kaida ya kumwabudu Mungu wa watu wa ardhi hii. Jamani, Waadventista sikilizeni, kuna namna ya kumwabudu Mungu kama Mwadventista. Usijifanye tu huko kichwa kimekuruhusu kufanya kitu fulani.
Saa mimi napendelea kitu fulani, mume wangu ana no, it's not about your husband or what you think is the best. It's what God says you should do. Tuna kiongozi ambayo ni neno la Mungu, halijapitwa na wakati. Leo Adventista tunashangaa watu tunaowahubiria. Kuna watu tunawahubiria hawajakata shauri tu kuja kubatizwa, wanatuona mbona tunakuwa langili. Mwadventista hata ukimuona hutakiwi kupepesa macho, unatakiwa kuonesha wewe ni msafiri hakika. Bwana asifiwe sana. Ya, lakini ni shida, ni tabu. Hapana. Wasamaria waliliwa na simba walipoacha maagizo ya Mungu. Sasa niache huko, maana leo nazungumza, nataka huyu Msamaria. Nilikuwa naweza Wasamaria ni watu gani eh? Huyu Msamaria. Sasa unajua wakaomba kuhani, nani mfalme awaletee kuhani kutoka uhamishoni. Wakasema tutamlipa kwa hela zetu. Kuhani akatoka uhamishoni akaja Yerusalemu akawa anawafundisha Samaria. Akawa anawafundisha habari ya Mungu wa kweli. Na Wasamaria waliamini katika Torati. Sasa usiombe unaenda kufundisha watu waliotandikwa. Yaani mimi I wish ningekuwa yule kuhani bwana. Maanake nikikupa homework usipofanya, simba anakutandika, anakuja kukuchukua. Wewe unataka kuliwa au ufanye homework? Yaani kuna wakati hata hapa sijui kwa nini kama hatupendi maombi, unajua mimi kama mchungaji nitafanya nini? Sasa Mungu, ruhusu matatizo kwa watu wa ushindi. Vuruga huko ndoa. Wagombane wanandoa huko, watandikane ila wasiuane. Piga kazi zao. Wapate matatizo kazini, wapigwe mikwara na mabosi wao mpaka tukiita maombi unashangaa mtu pasa kazini kuna mume wangu basi tunakuta watu wanajaa kanisa sasa, oh, Bwana asifiwe. Na ninawaombea. Na baadaye Mungu anatuliza dhoruba. Sasa hayo mambo ya kuombeana matatizo hayo ya shetani hayo. Tumtii Mungu kwa sababu anatupenda. Amen. Ha. Sasa huyu Msamaria walirithishwa hiyo, walijifunza baba zao kwa mateso, kwa sababu usipoamini katika Torati jinsi ya kushughulika na jirani yako, kuchukua mpaka wa jirani kwamba imekatazwa katika Torati, Wasamaria waliishi. Ndio maana yule mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu kisimani, alipokutana na Mwokozi akamwambia mambo yake yote, yule mwanamke akakumbuka Torati 28, 18, 18. Nafikiri nasema nitawaletea nabii mfano wako. Akasema huyu yumkini ndio nabii yule aliyesemwa na Musa. Mwanamke huyu alikuwa kahaba, lakini Torati iko hapa. Alijizima data tu, lakini zilikuwemo akili kichwani. Alipoonana na alipomwangalia akasema huyu ndio yeye. Huyu mama aliyekuwa kahaba akawa misionari. Hatujaonana na Yesu tu. Wewe unafanya vituko kwa sababu hujamkuta Yesu hivi. Hutafikiri unachofikiri. Hutaogopa kumtumikia. Amen. Wangapi wanasema Bwana mchana wa leo nisaidie. Huyu Msamaria ananikumbusha kutenda mema. Kwa nini tusisimame? Kwa nini tusisimame? Anatufundisha kutenda mema. Tenda mema. Kwa hiyo Msamaria alipofika pale na kuangalia, akaona kuna mtu yuko karibu na kufa. Hakujiuliza habari ya wanyang'anyi labda wamejificha waje kumvamia, hakuwa na time nao. Akasema kama ni kufa sawa, I will take risk to help the one in need. Biblia inasema akamfuta futa kwa divai. Biblia haisemi huyu Msamaria alikuwa daktari, lakini alifanya kazi ya utabibu kumzinga jeraha zake, akampakia kwenye punda wake. Watoto wazuri, hivi wakati huyu mtu amepigwa yuko pale anataka kufa, alafu amefutwa futwa majeraha zake, alafu amechukuliwa amepakizwa kwenye punda, alikuwa anaona raha eh? Anaenda kwenye punda huko anasikia raha eh? Wangapi wanasema alikuwa anasikia raha? Wangapi wanasema alikuwa asikii raha? Ehe, yule amesema asikii raha kwa sababu amepigwa, ana majeraha, anataka kufa. Wewe hata ukipakiwa kwenye gari lina kiyoyozi, maumivu yanaendelea tu. Yo yo yo, dereva usiendeshe sana hapo kwenye matuta. Gari zuri umepakiwa mgonjwa, si useme jamani hata mmeweka mafuta na kushukuru dereva. Ugonjwa ukikukamata unaumiza. Lakini Msamaria akambeba kwenye punda, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, wakamhudumia, akalipa na hela. Matendo mema haya yanatufundisha leo kugusa mahitaji ya watu wengine.
Watoto wazuri tunaoenda kuwaona wahitaji wote, naomba tuje hapa mbele. Njooni hapa mbele wote, njooni tujipange mstari hapa, tujipange mstari hapa wote, wote tunaoenda. Tunahitaji kuomba ili huduma hii ya hawa mashujaa ikawe huduma ambayo Mungu atatumia kuifanya. Watoto wazuri njooni, tunahitaji kuomba, tuwe watu wema. Tukiona wenzetu, iwe ni shuleni, iwe ni watu wanaohitaji msaada, tusiwaache, tusiwaache. Mungu atusaidie, tusiwahukumu, tusiseme wanajifanyisha. Unamwona mwenzio anaumwa tumbo na sasa hili lione linajifanyisha tu hapa ili tulinunulie bagia. Kuna wengine kweli wanajifanyisha, lakini wengine ni wagonjwa kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuwasaidie, tuone mahitaji yao. Naomba ili mzee wa kanisa nikuombe uje utuongoze kulifanya. Mungu atusaidie. Na sisi wazazi, najua kwamba hawa watoto wanatuwakilisha, lakini tumetoa sadaka zetu. Amen. Na ninyi hamwezi kupiga hata hatua fulani jamani, kama ishara ya kujiweka kwa Bwana. Kama hutajali, piga tu hata hatua, hata kama hutafika hapa mbele, lakini piga hatua kadhaa, tuwaombee. Ninyi mtaomba na mzee wa kanisa ataomba. Jamani, tuwafikie wahitaji. Yumkini hata pale nyumbani kwako jirani kuna mtu anaumwa au ana mahitaji yoyote. Leo fanya sehemu kumwambia Yesu akusaidie ili kugusa mahitaji ya watu. Amen. Mahubiri ya mimbarani hayana maana kama mahubiri ya matendo katika kugusa mahitaji ya watu. Kwa hiyo Bwana atusaidie. Mzee wa kanisa anapoomba na kila mmoja wetu aombe. Mzee wa kanisa waombee hawa vijana watakapotoka, malaika wa Mungu watembee nao, wawaongoze katika huduma yao, waende warudi salama. Lakini kule Malivundo nako vijana wanaendelea na huduma. Amo pia wametoka kwa ajili ya kwenda kule Amana kwenye huduma. Wote wote katika makundi haya Bwana aweze kuwa pamoja nao. Tufumbe macho. When we pray, we close our eyes and put our hands together and pray. Tuweke mikono yetu pamoja, tufumbe macho, tuombe.
Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna pekee sana kutuweka kama watendakazi pamoja na wewe, na kwa makusudi ya pekee umetuchagua katika huduma ya pekee hii ya wiki hii ya matendo ya huruma. Tunakwenda kuwafata na kuwaona watu ambao wamekata tamaa katika mioyo yao, watu ambao hawana matumaini, watu ambao hawajawahi kusikia upendo wako na ukuu wako. Mungu wetu, tunaomba mikono itakapokuwa inanyoosha kwa ajili ya kuwapa chochote, ukuu wako na upendo wako uweze kudhihirika katika mikono hiyo inayonyooshwa. Watu wako waone upendo wako, watu wako waone ukuu wako, na Mungu wetu waweze kuponywa. Kristo Yesu, tuna kundi dogo la vijana hawa wadogo ambao leo hii wataondoka kwenda katika kundi lile la watoto wenye mahitaji maalum na ambao ni yatima. Tunaomba Mungu wetu, upendo huu uliodhihirika ambao tunaosoma katika kitabu cha Luka juu ya Msamaria, ndio huo huo ndio uweze kuwa maisha yetu tunayohitaji kuiishi kwayo. Dunia imekata tamaa, inawayawaya, na sisi ndio umetuweka kuweza kuinyanyua na kuiinua. Kristo Yesu aonekane katika maisha yetu na aonekane katika matendo yetu. Tunaomba tukiamini kwamba Mungu wetu utaendelea kutuongoza na kuwa pamoja nasi katika kila aina ya maisha tunayoishi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amen.
Bwana wabariki watoto wazuri. Turudi tuketi, turudi tuketi.